Furaha kabisa kwa kuwa Mungu wa mbinguni umetupa mwanzo usio na uharibifu. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Hakuna Mungu mwaminifu na mzuri kama wewe. Baba, tunakubariki, tunakuhimidi, tunakusujudia. Umeonekana kwa namna ambayo haijatokea. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Asante Baba, ninakushangilia siku ya leo, maana ni Mungu unayetisha, hakuna kama wewe. Tunapiga makofi ya shangwe kwa ajili ya jambo hilo, kwa damu yako imekuwa kubwa. Yes. Haya, nikuongezee tu katika wiki hii hapa hapa tuliapisha uumbaji wote kwamba hautamsaliti nani? Mungu. Hautamsaliti Mungu. Ndio kinachosababisha mwanzo uliopewa usio na nini? Na chembe ya uharibifu. Kwa sababu kila kitu kimeapishwa: wadudu, wanyama, ndege, miti, mimea, barabara, magari, nyumba yako, vyakula unavyokula, vinywaji unavyokunywa, mavazi unayovaa, hewa unayovuta, vyote vimeapishwa visimsaliti Mungu. Maana wewe hapo unaonekana kwa sura nani? Ya Mungu mwenyewe. Sasa nataka kumwambia Mungu nakushukuru kwa sababu kipo kiapo ambacho kimeapisha kila kitu kwamba kisimsaliti Mungu ambaye kila mahali ninapokwenda anaonekana kwa sura yangu. Yaani hata ugonjwa uliokuwa ndani yako umeshaapishwa, sio tu kwamba umefutwa, maanake kulikuwepo na mkataba unaosababisha huo ugonjwa ukae ndani yako. Huo mkataba umefutwa na kiapo kimeinuliwa kwamba haurudi tena ndani yako, ili maisha yako na afya yako isiwe na nini? Na uharibifu. Mimi nakupa tu vinavyosababisha tushukuru. Haya, paza sauti tena. Baba, kwa damu yako nakutukuza na kubariki na kuinua. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Baba, nasikia kutukuza, nasikia kubariki, nasikia kukuinua. Hakuna kama wewe Baba. Jina lako liinuliwe, jina lako litukuzwe. Wema wako unatisha kwa ajili ya haya yote uliyotutendea. Tunakushukuru kwa ajili ya kiapo ambacho kiko kaskazini, kusini, mashariki na magharibi, kiko kwenye mbingu zote na anga zote, kiko kwenye eneo saba za nchi, kiko kwenye jua na mwezi na nyota, bahari, mito na maziwa, ya kwamba kila kitu hakiruhusiwi kukusaliti wewe wala kumsaliti mtakatifu. Baba, tunasikia kubariki na kuinua kwa mambo haya unayoyatenda. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Tunasikia kufurahia, tunasikia kubariki kwa mambo haya makubwa mazuri ambayo umetutendea. Tunakushangilia asubuhi ya leo, maana umeonekana kwa namna ya kutisha kwa damu yako. Imekuwa kubwa hiyo. Yes. Sasa Bwana Yesu aliwahi kusema katika Yohana 10:8 kwamba wote waliomtangulia ni wezi na wanyang'anyi. Sasa kerubi alikutangulia kutangulia? Ehe. Na hicho ndicho kilichokuwa kinamsumbua Bwana Yesu kwamba hata asi alifanyaje? Alikuwa amemtangulia. Shetani alikuwa sasa alikuwa anaona kabisa kila akipiga hatua wanamzuia. Sasa sisi hatutasema tena lugha hiyo kwa sababu kuanzia kule juu Mungu Baba mwenyewe amewakokotoa hao wote na kuwalipua kwa moto, kwa sababu yeye ndio moto ulao. Hiyo ndio furaha na shukrani tulionayo kwamba kila kizuizi kilichokuwa kimekutangulia Mungu amefanyaje? Amekikokota. Hata sheria ya dhambi iliyokuwa inasababisha uanguke automatically, nayo amefanyaje? Ameifyatua. Hata anguko mwenyewe aliyekuwa anasema lazima na wewe uanguke kwa kuwa unafuata njia ya utakatifu, na yenyewe amefanyaje? Ameifyatua. Hata msalaba ambao ulionekana kila atendaye kwa haki lazima apitie njia hiyo, naye amefanyaje? Ameifyatua. Kwa nini tusishukuru jamani hapo? Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba wezi na wanyang'anyi Mungu amefanyaje? Amewafyatua mwenyewe. Na ndio maana nakwambia hivi, kama si Baba mwenyewe kuja juu ya nchi tulikuwa hatuwezi. Hata sisi tungeshindwa kama wengine walivyoshindwa. Mpaka hapo unanipata eh? Unasikiaje? Kushukuru kweli? Haya, mwambie Mungu asante. Baba, nasikia kutukuza na kubariki kwa wote waliotutangulia ambao ni waovu, akina Asi, akina Kerubi, akina Shetani, akina Ibilisi, akina mti wa ujuzi wa mema na mabaya, akina anguko, akina kuishia njiani, akina kifo na mauti, umewafyatua wewe mwenyewe. Baba, utukuzwe na kubarikiwa, ni Bwana, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, Mungu wa rehema, Mungu mwaminifu kwa ajili ya haya yote uliyotutendea. Jina lako.
Amekiogopa mchezo. Ndio uelewa sasa. Alitembea juu ya nini? Ya bahari. Akasema la, hawa wote walionitangulia ni wezi na wanyang'anyi. Wacha kabisa. Nani sasa angeweza? Alipotaja tu nitalijenga kanisa langu na malango ya kuzimu, wakasema subiri, umeisha kutaja, tutakuonyesha sisi tuliokutangulia. Watu jamani, lazima tushukuru jamani kabisa. Lazima tushukuru, maanake bila baba kuja tungefanyaje? Hata baba mwenyewe ilibidi apite njia nyingine, angepita hiyo hiyo. Jamaa walikuwa na hoja, walikuwa na nini? Na hoja, na zimeandikwa mpaka mahakamani zikaenda. Ndio, ndio, tuna hoja, ndio, ndio. Kwa hiyo lazima tushukuru, sio mchezo. Mpaka walipoambiwa huyu hana hatia. Tumwambie Mungu asante. Baba, tunakutukuza, tunakubariki, tunakuinua ni Bwana. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha, neema zako ni za ajabu. Ninakutukuza na kubariki na kuinua kwa ajili ya hayo yote unayoyatenda. Ubarikiwe ni Bwana kwa ajili ya mambo makubwa mazuri ambayo unazidi kututendea. Tunazidi kubariki, tunazidi kutukuza, tunakushangilia, maana umeonekana kwa namna ambayo haijawahi kutokea kwa damu yako. Imekuwa kubwa hiyo. Hatari kabisa. Ngoja nikwambie, unajua dunia haina adabu. Kuna jamaa alikwenda akavaa sura yangu akaenda Nguruka kwenye zile ward za mimi ni mpaka mafuta. Kwa nini hakuna dawa hapa? Kwani haibu jambo lako? Wewe nesi wewe, una dawa? Ngoja nimpigie mfamasia mkuu. Wewe mfamasia mkuu, kwa nini? Wewe unijui mimi ni mpaka mafuta? Kwa nini hujaleta dawa? Sasa nesi akawa hivi. Jamani, mbona mpaka mafuta tulifikiria na heshima, ndio anakuja anatupa vitu, anakuja kutusumbua hivi. Nikasema hii sio mchezo jamani. Yaani kama ningekuwa nachafuka ile kweli ingeniwasha. Ile kama ni kucheza wanaita chesa. Alikuwa anaitwaje ile zile sinema? Hiyo walicheza. Sijawahi kuona. Ya aibu. Wameandika na kofia imeandikwa A1. Na vazi jeupe na gari nyekundu Land Cruiser. Ila uzuri sina Land Cruiser nyekundu. Huo ndio uzuri wenyewe. Sasa wakaamini kabisa kwamba ni mimi. Sasa ikatokea tu nawapigia, mnaendeleaje? Tunaendeleaje? Na umekuja kutuvuruga vuruga? Ndio, wewe umekuja wiki moja iliyopita hapa. Nyie mlisema mkitoa hamrudi. Sasa mbona mmerudi kutugombeza? Ilishangaa.
Ila mtakatifu huchafuki tena. Yaani wao walitaka wachafue ile sauti ya sita na ya saba, sababu zile wote kazi yake ni kweli tumevuka, hatuchafuki tena. Mwambie Mungu sasa, Baba nakutukuza na kubariki na kuinua ni Bwana, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Tunakupenda kwa sababu ya wema wako na baraka zako, hakuna kama wewe. Jina lako litukuzwe, jina lako libarikiwe. Tunakutukuza, tunakubariki, tunakuhimidi, tunakusujudia kwa ajili ya haya uliyoyatenda. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Wema wako ni wa ajabu, unastahili kuabudiwa. Umeonekana kwa namna ambayo haijawahi kutokea. Utukuzwe, ubarikiwe, uhimidiwe, usujudiwe, maana umeonekana kwetu. Tunasikia kushangilia na kutukuza kwa sababu ni wewe ulioonekana kwetu. Tunapiga makofi ya shangwe kwa ajili ya neema zako, kwa damu yako. Imekuwa lete sadaka, utajuta tena.
Siogopi mimi, hakuna cha kunitisha, maana Baba yupo. Shujaa, maana Baba yupo ndani yangu.
Tunasoma nisome huu mstari. Kuna kitu nataka tufanye sasa hivi kulingana na siku ya leo. Raha, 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 raha.
Nasoma Isaya 45:11. Nasema Bwana Mtakatifu wa Israeli na muumba wake asema hivi, niulize habari za mambo yatakayokuja, mambo ya wana wangu na habari ya kazi ya mikono yangu. Haya, niagizeni.
Basi hapo hapo sasa. Sasa leo tunavunja kamati zote za uovu kila mahali, ikiwemo na kamati ya hao waliokwenda kutengeneza hiyo uongo wa namna hiyo. Unavaa sura ya mwingine na wewe unafanya vituko bila aibu. Sasa walipoambiwa sign basi wageni wakakataa. Ila sijui walimfunikaje yule naye, hata sielewi kwamba hao ni wapiga dini. Shika neno. Tunavunja nini? Kamati za uovu, kamati za magonjwa, kamati za umaskini, kamati za mizimu,